به في الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بالأنام بدين الإسلام الذي ارتضاه الله للمسلمين دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين رفعوا علم الإسلام بين الخلق أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن دين عند الله الإسلام. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير، إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, hatuna budi pia kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na namna alivyokuwa mjuzi wa kupanga manhaji zake amejalia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii tukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wataitaadhamisha na kuitukuza kisha na kuifanyia kazi siku tukufu kama hii. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia mimi na wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wameipata neema, wanaitwa nao ni Waislamu. Ndugu zangu, kuamka na ukawa bado wewe ni Muislamu na una imani si kazi ndogo, bali mpaka kupitia uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni wangapi na wangapi walikuwa na hamu? Ni wangapi na wangapi walikuwa na fikra ya kwamba leo wapatikane sehemu kama hii miongoni mwa makawanda ambayo kwamba anayaridhia Allah, lakini Israeli amewatembelea na kuwachukua na kuzisomba roho zao katika ulimwengu kama huu, na wao imebakia wakitajwa tunaomba dua tu. Walakini Allah mapenzi yake akachagua mimi ninayezungumza na wao wanasikiliza leo hii tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa bado wanataadhamisha sikukuu kubwa za Aljumaa kama hii. Ama kabla tuende mbali, leo hii tuko katika mwezi wa mfungo sita. Katika kalenda yetu sisi Waislamu tuko mwezi Waswahili wanauita mfungo sita. Wakadhalika mwezi huu ukitaka uilete tu hisabu ni mwezi wa sita. Muislamu, popote ulipotoa takataka vizuri, tuko tarehe 6 leo mwezi wa sita mwaka 1444. Sasa inanishangaza kumwona kwamba Muislamu mimi na wewe tunapiga hesabu kwamba leo tuko tarehe 31 na umejiandaa kesho kwa mkesha. Kwa sababu gani? Una imani kesho mwaka unaenda kugeuka. Uko wapi? Umelala wapi? Unashindia wapi? Unazungumzia wapi? Unawazia wapi? Unazungumza ukiwa wapi? Mawazo yako yako wapi ndani ya huu ulimwengu aliyeumba mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amka Muislamu, mimi na wewe, kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, hiyo namba haikuhusu wewe. Hiyo ni namba ambayo kwamba haikuhusu. Namba inayokuhusu ni kwamba leo tuko tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1444. Mimi najua nazungumza hivi, lakini kuna watu mtateta nao akiakili, mtateta nao kimawazo, mtateta nao mpaka hiyo namba wako tayari wakaifuta. Lakini siku ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, masahaba wakakaa katika shura.
Na tarehe yetu ndani ya Uislamu. Wengine wakasema kutoka Palestina anaenda mbinguni kupewa zile swala, siku ya kupewa swala kuanza kuhesabu, wakapingana pia. Wengine wakakaa dogo sasa, wakasema hebu tuifanye kutoka mtume anatoka Maka anahama na masahaba wanaenda Madina, mtume anahama, mnasemaje? Wengi wakaikubali. Ndiposa ikaitwa mwaka 1444 Hijiria, mwaka aliyougura mtume. Kutoka mtume alipogura mpaka leo tukihesabu miaka yetu Waislamu, kalenda yetu Waislamu, kutoka mtume atoke Maka aende zake Madina, leo ni mwaka 1444. Huo mwaka 2023 kule mbele imeandikwa after death. Nyinyi wasomi, 2023 AD, after death of who? Nani kafa? Qur'ani yetu, kitabu chetu kinatuambia kwamba Isa hajafa. Wama qataluhu, ni aya ya Qur'an. Allah anatuambia wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wale wala hawakumgongelea kwenye msalaba. Allah anatuambia bal rafa'ahu Allah, bali Mwenyezi Mungu alimpaisha mbinguni na atarudi. Katika dalili moja kubwa ya kiyama ni kurudi kwa Isa ibn Maryam. Wewe na mimi, kina Abdul Sattar, kina Abdul Nasir, bado tuna imani kwamba tuko 2023 AD. Sababu kubwa una diploma katika akili. Sababu kubwa hutaki kuambiwa, hutaki kuisoma tarehe yako ya Uislamu. Ndugu zangu, tuamke, tuliko siko. Sasa watu wako tayari, kuna watu wamenunua ng'ombe, ngamia, mbuzi, kuna majogoo ishanunuliwa, watu wamejitayarisha kuruka mwaka. Sijui unauruka ukiwa wapi. Amka ya kwamba tumeuruka huu mwaka kutoka kitambo sana. Tumetoka 1443 kutoka kitambo, leo tuko mwezi wa sita. Muislamu amka, tuko mwezi wa sita leo. Waswahili mwezi wa sita wanauita fungo tisa, Waarabu wanauita Jamadul Akhir. Unaokuja ni mwezi wa Rajabu, ule mwezi ambao kwamba Mtume alienda akapewa swala, mwezi wa Rajabu. Mimi na wewe kalenda yetu tunaikumbuka Ramadhani, alafu tunaikumbuka Idi ya mfungo tatu basi. Ukifunga Ramadhani, ukiswali mfungo tatu Idi, kalenda imeisha. Tuko wapi? Ndiposa katika juma lililopita nikasema tuambiane yale ambayo kwamba ni ya kheri, tuweze kuifuata kheri, tukatazame yale mabaya tuweze kuyaacha yale mabaya. Lakini kuna watu huchukua fikra tofauti ukizungumza hivi, labda anakuta huyu ananifuatilia. Hapana, ni vitu ambavyo kwamba vizazi na vizazi vinavyokuja wataathirika na mambo kama haya. Ikiwa baba utamwona baba anapiga ngoma alafu upate mtoto anacheza, usimlaumu mtoto. Mshairi anasema baba akipiga ngoma mtoto akicheza, usimlaumu mtoto. Je, sisi kalenda tumeipoteza, wao hawaijui, nani alaumiwe? Mtoto leo hii ukimwambia kuna hijiria kwake ni jambo jipya. Ikhwatu fil iman, hiyo ni muqaddima, utangulizi wa khutba. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka anatuambia katika Al-Imran aya 19 akithibitisha maneno haya akisema, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulikana, mfumo unaojulikana, mfumo unaofaa kufanya kazi mbele ya Allah, maisha ambayo kwamba yanafaa mwanadamu ayafuate mbele ya Allah, al-Islam ni maisha ya Uislamu, si maisha ya Christmas, si maisha ya Boxing Day, si maisha ya Lime Day, si maisha ya Valentine. Haya yote si maisha, sio maisha haya. Maisha yanayotambulikana na yanayopendeza mbele ya Allah, al-Islam. Dini ambayo kwamba Allah anaitambua ni dini ya Uislamu peke yake. Fahmaduhu ta'ala ala ni'mati imani wal-Islam. Hebu muhimidini Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwaneemesha nyinyi kwamba sahihi nyinyi ni Waislamu. Shukuruni kwa sifa hii, kwa sababu mpaka Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alikimwomba Allah kwamba amrudishe nyuma naye aupate wasawa kwamba atakuja tena akiwa yeye yuko chini katika bendera ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye naye ni mfuasi kama sisi, aipate neema hii ya imani, aipate neema ya watu hao walioko. Je, watu wenyewe tunajitambua? Watu wenyewe tunaona kwamba tulionewa gere mpaka na mitume, nao wakataka wawe kama mimi na wewe. Hivi unafikiria hao kina Musa ndio hao waliosherehekea Krismasi? Ndio hao ambao kwamba ameweka beberu wake ananuka supu, yuko tayari anamngojea tarehe 31 kesho tarehe 1 Februari. Ndio hao. Haya hayatuhusu. Leo hii mtu amwona Muislamu piga kanzu vizuri, ameweka kiemba hapa, avaa miwani ya uchokozi, lakini akikuona asubuhi Happy New Year. Haikuhusu. Kama ingekuwa Happy New Year basi ingekuwa tarehe 1 Muharram, lakini sisi hatukumbuki maskini. Sasa je, ni nani anasababisha mpaka hatukumbuki? Imamu dunia. Dunia imefanya nini? Dunia ilikuwepo kabla hujakuwepo wewe, na itakuwepo baada ya kuondoka kwako wewe. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba nyie mna imani na nyie ni Waislamu, na hiyo ni amana kubwa. Hiyo kuwa Muislamu na unaamini ni amana kubwa, usitetereke. Washkuruhu ala an hadakum lilislam, na mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewaongozeni katika Uislamu. Wajaalakum ummatan wasata, kisha akawafanya nyie ni umma wa kati na kati. Hii sifa hii ni sifa ngumu na ni sifa ambayo kwamba itakwenda kunichoma mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, itakwenda kunipatia mateso mimi ninayesikiliza na wewe, mimi wewe unasikiliza na mimi ninayezungumza. Sifa gani? Ummatan wasata, umma wa kati na kati. Wewe tayari ukiulizwa kaumu Lutu walikuwaje, ushaeleza walikuwa ni watu wa kulawiana. Wewe ni shahidi katika hii ardhi na utatoa ushahidi mbele ya Allah kwamba hawa ndio ilikuwa kazi yao. Watu wa Ibrahimu walifanyaje? Walitaka kumchoma mtume wao. Watu wa Idrisi ilikuwaje? Walikuwa hivi. Watu wa Saleh wakafanya nini? Walikuwa hivi. Huo ndio wasata, umma wa kati na kati. Yaliyopita mabaya unayajua, unayasoma. Yaliyoendelea kipindi kichache kilichopita unayajua. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba amewaweka umma wa kati na kati. Ukiwaona watu wa Lutu ndani ya kitabu makosa yao aliyoyafanya mpaka wakaadhibiwa, basi ujikwepeshe uwe kando. Ukiwaona watu ambao kwamba walimtesa Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa sababu ABCD, na wewe ujiweke kando, usiwafuate namna wanavyokuwa. Waja'alnakum ummatan wasata, na nikawafanyeni nyinyi kwamba ni umma wa kati na kati. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili muje muwe mashahidi dhidi yao hao watu. Ndipo sauti iliyopita tukaambizana tuambiane yaliyokuwa mema na tukatazane maovu. Ustadhi, lakini mimi sikula hiyo Christmas, nilikuwa job. Job gani? Mimi nilikuwa nimeenda kuwachinjia tu. Mimi nilienda kushughulika tu kuwachinjia mimi, si unajua kazi zangu ustadhi, mimi mpishi. Bwana Mtume anatuambia man tashabbaha biqaumin, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na kaumi basi huwa pamoja nao. Wewe hujajifananisha, umewasaidia hasa. Si ndio marafiki zetu, si ndio ndugu zetu, si ndio washauri wetu? Je, tunafanyeje sisi ambao kwamba tumekomaa? Tunafanyeje wakati sisi tunavyo vizazi vinakuja? Je, tufanyeje mpaka tujiokoe sisi na vizazi vyetu? Tuzungumza hivi, ndugu yangu, amka ujue kwamba 2023 ni namba tu katika karatasi, ni namba tu katika karatasi, lakini mwaka wako uweke katika akili na uzunguke nao. 1444 Hijiria, leo ni tarehe 6. Bila shaka utaanza kuhesabu kuanzia leo. Leo tuko tarehe 6 mwezi wa 6 1444 Hijiria. Na akawafanyeni nyie kuwa mtakuja kuwa mashahidi dhidi ya watu fi yaumi ziham, katika siku ya zahma, siku ya matatizo, siku ya rabbi nafsi, Si kwamba ya kwamba kila mtu atayaona yale yaliyokuwa tatizo aliyotenda kwa ajili ya Allah. Si kwamba ya kwamba Allah anaisifu akisema waburrizatil jahimu liman yara, utaleta moto wa jahannam. Moto wa jahannam siku hii utakuja na kila aliye na macho atauona moto wa jahannam. Na sikuona tu, unauona kisha unaleta menyu wenyewe kwamba ulifanya kadha, wewe ulifanya kadha, ulifanya kadha, linda msafara wako utaingia tu hapa. Nyinyi mtakuwa mashahidi dhidi ya watu siku ya siku ya matatizo. Je, unakuwa shahidi na kuna mtu atakuwa shahidi dhidi yako, unafanyaje kuanzia sasa? Mwaka wetu kwanza una sera, mwaka wetu una historia. Hebu uangalie tarehe 6 mwezi wa 6 after hijra, after hijra, baada ya kugura. Anagura kwenda wapi? Kasome hilo. Sababu zilizompelekea kugura ni nini? Kalisome pia hilo. Na aligura akiwa yeye na nani? Kasome hilo. Na walipogura, walipofika pale hapo kwamba wameguria, kuliendelea nini? Kasome hiyo. Ndio dini. Vitabu vyote vinasomea after death, hakuna, si ni uongo? Tukitafuta after death of who? Allah, kwa sababu tunaitakidi katika Qur'an. Qur'an imejibu swali hili ya kwamba hakufa wala hajagongwa kwenye msalaba. Atakuja siku ya Kiyama kuondosha ujeuri uliopo katika huu ulimwengu. Dalili ya tano hiyo katika dalili za Kiyama, atarudi kuja kuondoa ujeuri uliokuwa katika ulimwengu, kisha na yeye ayaonje mauti. Nyinyi mnathibitisha kwamba yeye kafa na mmeridhika, mko 2020, bali kesho kutwa mnaingia 2023. Huu ni msiba wa kuihurumia akili, na hamna kaburi ambalo kwamba linazikwa hii akili. Laula Islam, laiti isingekuwa huu Uislamu, laiti isingelikuja huu Uislamu ambao kwamba kutoka alipoama Mtume kutoka akaenda zake Madina, ametoka Maka kwenda Madina kuueleza huo Uislamu. Laiti isingekuwa huo Uislamu, lam tanalu hadhihi al-izza, msingeupata utukufu mliokuwa nao Waislamu. Leo hii mna udharau, mnaishi kidunia dunia, nyinyi ni mamwenye mamwenye. Bwana Mtume mwenyewe anasema mali wa dunia, mimi ni mimi katika hii dunia. Wametupilia mbali akhira, bali hesabu yako iko katika dunia tu. Mali wa dunia, mimi ni mimi hivi katika hii dunia. Bwana Mtume anajieleza anasema, isipokuwa mimi karahilin, ni kama vile msafiri aliyetembea kisha akachoka njiani, akapata mti akaegemea, akashikwa na usingizi, kisha akazindukana, akasimama, akaondoka. Hapa tulipo tumetembea kutoka kupewa roho tumboni, msafara wa kutoka hapa tulipo ni kama umeshikwa na usingizi kiasi, kisha zindukana, unaenda kwa Allah, ni kaburini huko. Hapo kwa Allah kaburini ndio kuna kituo, ujijue ni motoni au peponi. Ndugu yangu, amka, umesahau sana. Amka, umesahau sana. Laula Islam, kama isingekuwa na Uislamu, wallahi msingeupata utukufu wa kuitwa nyinyi kwamba ni umma bora, msingeitwa khairul umma, kwamba nyinyi ni umma bora. Sasa huu ubora tusiupoteze kwa sababu ya magharibi na hii dunia. Lam tanalu hadhihi al-izzata wal-fadila al-azim, msingeupata huu ubora na fadhila zilizokuwa kubwa kubwa, kwa sababu Waislamu leo hii hawatofautiani. Ukitoka hapo ukienda Europe, wewe ni Muislamu, unaingia msikiti wowote. Bali kuna wengine ukijulikana wewe Muislamu tayari umepeana ugeni, utakuwa mgeni mpaka siku utakapoondoka. Si wale wenzetu kina Pentecost, sijui kina KCC, wengine kina UHT. Ukiwa wewe ni kanisa hili kanisa lile hufai kwenda, ukiwa wewe wa kule kule huku hufai kwenda, huruhusiwi hoja yako kuileta huku. Lakini peleka hoja Uislamu, msikiti wowote utasikilizwa. Ingia msikiti wowote umepungukiwa na fea, ukizungumza watakusikiliza. Kama isingekuwa Uislamu msingepata fadhila na ubora kama huu. Allah asingewataja akawaambia nyinyi ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu tu ya Uislamu. Hivi mbona mnaubeba baadhi mnaukataa? Uislamu haujaja na 2023, Bali Uislamu sera uliyoweka ni 1444 sasa. Sasa ni wewe, kwangu ni kuzungumza, sasa ni wewe yafanyie mwenyewe kazi. Je, utataua 2023 kesho ukeshe? Kwa sababu sasa hata nikizungumza kazi ya bure, una kreti 4 za soda umeweka kwenye kipepe, unangoja hiyo siku. Watu wa ushago wenyewe tunasema watu wa ushago vijijini wapi wote tushakusanya pamoja, tunangoja hii siku usherekee, upige fujo mpaka sauti ya mwisho. Sababu kubwa unaruka mwaka. Unarukaje wakati umekaa tu kwenye wheelchair wewe? Hata yale unayozungumza huyathibitishi katika nafsi yako. Nimekupatia assignment, wewe iangalie after Jumapili, Jumatatu itakuwaje? Je, ni mpya inakuja na masaa 27? Ama mchana utakuwa mrefu mno. Tufute hizi dhana, wanatuchezea wa magharibi. Wao wanateta na aya inayosema inna dina inda Allahi lislam, kwa sababu Uislamu ndio umekuja na mfumo wa maisha ya mwanadamu. Zimechomwa takriban nakala nyingi kabisa za meli ambazo kwamba zimekuja na meli pale ndani, wameangalia ndani ya Qur'an wakabadilisha aya moja kwa aya ya 19 ndani ya sura Imran, aya inayosema inna dina inda Allahi alislam, wakaongeza neno lao pale ndani. Allah anasema inna dina, hakika dini inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu alislam, ni Uislamu. Wao masafu zao walizozileta wa magharibi zikawa zinasema inna dina inda Allahi ghaira alislam, waliongeza jambo kama hili. Je, kama wasingekuwepo wanaoithamini Qur'ani wakati ule, wanaoisoma Qur'ani wakati ule, wanaosoma kizaidi wakati ule, sisi ingekuwaje leo? Waila. Kisha kumbuka kuna vizazi na vizazi vinakuja. Mimi na wewe tumelewa na 2023. Hawa wenzetu wanaokuja sasa watakuwaje? Falillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, na utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo utukufu mliopewa nyinyi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na unatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na special unawaelekea waumini. Chaguo ni lako. Falillahi alhamdu washukuru. Basi inatupasa mimi na wewe tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tumshukuru ala an ja'alna min ummatin khayra albariya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuwa katika umma wa watu wema, kina Sayyidina Umar, kina Ukasha, kina Bilal, na sisi tunahesabiwa. Bilal anaitwa Muislamu pale ndani, anapata mimi na wewe tunaungana na Bilal kwa sababu ya sifa moja tu, yeye Muislamu na mimi Muislamu. Mbona unajitoa kutu, unajitoa kichembe chembe, usiwe pale ndani. Vile vile huu Uislamu si kitu tu kwamba ni watu wamekaa doro katika meeting wakaamua kupanga. Hapana, waradhiya lana lislamu dina, Allah subhanahu wa ta'ala akaridhia Uislamu kwamba ndo dini yetu mimi na wewe. Muda aliposema kumwambia Mtume, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, leo nimeikamilisha dini yenu na nimekamilisha neema zangu kwenu, na la mwisho ni kwamba nimeridhia huu Uislamu iwe dini yenu, wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ameridhia Uislamu iwe dini yetu. Allah ameridhia Uislamu iwe mila yetu. Allah ameridhia Uislamu yawe maisha yetu. Allah ameridhia Uislamu iwe tabia zetu. Allah ameridhia Uislamu iwe ndio matamshi yetu. Allah ameridhia Uislamu ndio malalazi yetu, maongezi yetu, maangalizi yetu. Mimi na wewe tuko mawazo yetu sisi viwiliwili vyote katika Uislamu, fikra, maongezi, maono, matembezi yako nje katika Uislamu, uko nje kabisa. Wakati kina Sayyidina Umar walikuwa wakikaa katika mawazo yao wanauongea Uislamu, baadaye wanaleta fikra, tutafanyaje Uislamu ufike wapi na wapi? Mimi na wewe yetu tunayoongea ni yapi? Bali insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu nafsi yake anajua vizuri. Yaqulu jalla subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatueleza Katika Qur'an, tukiingia katika sehemu ya pili ndani ya maudhui yetu, hususan kwanza tutambue kwamba 2023 si mwaka wetu wala hautuhusu. Wale wafanyakazi, napenda kuwahusia kwamba ichukue ni namba ya kuhesabu ikifika 30 wakupee chako, kwa sababu wamekutumia, lakini usiitie rohoni, sio mwaka wako. Wakadhalika jijue kwamba leo tuko tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1444. Hivi visikutoke katika fikra zako. Ikibidi kajandike ndani ya nyumba mwanayo duna bale akuwe nayo hii kalenda. Ina mafunzo kutoka Muharram, kila mwezi una sera yake, kila mwezi una historia katika dini yake huyu mtoto. Ikiwa ulipoteza wewe step ya kutojua hii kalenda maana yake, basi tia manani mtoto wako ajue kila mwezi kulitokea tukio gani katika Uislamu. Huo ndio Uislamu. Lakini siwezi kukwambia Januari kulitokea nini. Hata ukichapa makofi sikwambii Februari kumetokea nini. Kile ninachoweza kukwambia ni kwamba Roman Catholic kulipofomiwa Ukristo waliitangaza hii kalenda. Hawa wote ni miungu 12. Hawa ni miungu 12. Haya majina amezibwa wewe mwenye diploma na yule ambaye kwamba anatapatapa kukimbilia diploma. Kuna January, Fabian, March, April. Hawa tukiwafuata mmoja baada ya wengine, hayo ni majina ya mabwana wakubwa, makafiri wakubwa. January ni mwanamume, Fabien ni mwanamume, Mars ni mwanamume, waungu hao. Sasa ukimwona mtu mwingine huko anaomba dua, hii shirki, hii shirki, lakini uko katika Januari. Sasa yule na wewe nani mshirikina? Yule na wewe nani mshirikina? Zama zile za Nuhi, kabla iletwe hii kalenda, kulikuwa na miungu 365. Leo hii kalenda hii inayohesabu ambayo kwamba inaongozwa na miungu 12, hii kalenda hii siku zake ni 365 na half day. Si ushirikina huu? Monday inasimamiwa na mwingine, Tuesday hivyo hivyo. Hizo siku zikihesabiwa zote, kila siku ina mungu wake mpaka wanafikia 365 na half day. Wenyewe mnasema huu mwaka mkubwa huu, kwa hiyo kuna half day. Lakini nenda ukaisome kalenda yetu ya Kiislamu, wallahi tena inapatia kila siku ina maana yake, na kila siku ina fadhila zake, na kila siku inakufundisha namna ambavyo kwamba uishi katika hii dunia. Haya tuambiane, kuna mengi ambayo kwamba inafaa tuzunduane. Kama isingekuwa Uislamu, wallahi tusingepata utukufu. Kama isingekuwa Uislamu, tusingeitwa sisi ni bora. Sasa mbona tumeupoteza ubora wetu kwa sababu ya dunia? Na dunia ni ya kupita, dunia ni yenye kupita. Yuwapi babu yake babu? Yuwapi nyanya yake nyanya? Nyanya yao wa mwanzo yuwapi? Mbona umejisahau na hii dunia umeganda? Haimbakishi mtu. Kama ingebakisha mtu na kuona haya na mtu, ingekuonea haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama dunia ingekuwa na huruma, ingembakisha Khalilur Rahman, mpenzi wa Mungu Ibrahimu angekuwepo, tungemuona tukasikiza fikra zake na hikma zake. Yuwapi? Wewe umeganda, unaisahau akhira yako, unasahau mfumo utakaokupeleka kwa Allah ukiwa na amani. Leo hii umeganda kwenye dunia. Ahmad, napenda kusema kweli, napenda kusema sana jamaa kweli, lakini ndio tuambiaje. Step ya pili nimesema tutakugusa tena mbio mbio. Usia wangu, tunachukua maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kututetereshwa kutokamana, kuna mtihani unakuja, kuna ligi kuu tunaingia, ligi ambayo kwamba ni siku ya Jumapili. Hapo ndipo katika ratili ya imani, ratili ya imani, kwa sababu Joseph nimesoma naye kutoka nasari, wao wanasherehekea New Year. Sasa tafanyaje bwana? Tuonekana vipi bwana? Hivi ndivyo kuna baadhi ya watu walitaka kuingia ndani ya Uislamu kwa sababu kuna watu wamecheza nao, wao ni makafiri. Na wenzangu watanichukuliaje mimi nikisema shahada kumsapoti Muhammad? Watasema wakafa bila shahada. Hana yazungumza na imani, yanaingia mpaka ule mshipa wa mwisho, ule mshipa ule na damu changa yanaingia. Haituhusu, haram mutlaq, ni makosa. Happy New Year, makosa makubwa haya. Tuko mwezi wa sita, unaniambia heri ya mwaka mpya.
Mimi ni Muislamu. Mtu mwambie wazi wazi, mimi ni Muislamu. Na ukitaka kujua mimi ni Muislamu, leo tuko mwezi wa 6 leo, kesho ni tarehe 7, Jumapili itakuwa tarehe 8. Mwambie leo ni mwezi wa 6, sisi leo tuko tarehe 8, mwezi huu ni wa 6. Huo mpya unaozungumza upi? Waislamu hawana habari, mwaka wao ukiingia hawajui, unapotoka pia hawajui. Sisi wakitufuata Wakristo kutupiga fix na kalenda tu tayari wanatupeleka tunakuwa wakasoro. Kalenda tu. Hivi mwaka huu tarehe ngapi? Saa hiyo naye ni kitu ya kuniuliza. Mwezi wa ngapi? Hii mwezi yenu hii kumefanyika nini? Hiyo ni kitu ananiuliza. Sharti tuusome huu Uislamu. Tena tuuingie kweli. Tuingie kweli. Vile tunavyoingia dunia, tuingie na Uislamu kusoma. Yakulu jalla subhanahu wa ta'ala, haya yote tutakuwa tumekita mizizi na Allah atakiyafahamu katika vifua vyetu na akili zetu wakati tukidumu katika jambo moja. Jambo gani? Allah anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala humkataza mtu kutokamana na mambo machafu na mambo ya munkar. Itakuwaje wewe unaswali kisha unaufuata munkar? Unaufuata munkar. Unatakikana uamke katika qiyamu laili kuzifanya nawafil saa 7:30 bado unarukaruka eti uko juu yao. Utasimama saa ngapi kisimamo hicho? Unatakikana ukikaa pumzi yako uitoe uleta meno. Ndio wakati huo unashughulika kabisa, wenyewe anasema uko chini, eh? Wanajisifu wallahi siku ile nilikuwa maji. Anajisifu na nini? Hebu ilete katika fikira zako. Saa ile uko chini, uko maji, unaruka, ndio Israeli anakwambia iqbidhi ruhaka, nipe hiyo roho yako. Eti vipi vipi? Anakwambia alana, saa hii nipe. Itakuwaje? Itakuwaje? Bwana Mtume anatuambia idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu, zama mkitaka kufanya jambo lifikirie mwisho wake, angalia athari yake itakuwaje. Ama wewe ni mtu automatic automatic, wewe ni techno, wewe ni Samsung, itakuwa tu kitu. Sasa huo ndio techno, umejisahau. Hata hii kitu tunafanya napita tu, acha napiga glasi mbili naenda tu. Jifungamanisheni na swala siku hiyo. Kama wanapiga fujo, nyinyi kaeni chini, ombeni dua, someni Qur'an, kisha bado muko katika hii dunia, hamjajitoa. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vile tunavyoishi, wala tansa nasibaka fi dunya, wala msilisahau fungu lililoko katika ulimwengu, kwa sababu mnaishi pale, lakini msipumbazike mpaka ikawa dunia ndio kila kitu. Umegeuka, mashallah, umegeuka kwa uzuri. Mimi nasoma Qur'an, Mungu ajalie hata hii dunia yangu iwe ni kheri. Ushazungumza kitu kama hiyo? Tupige hesabu 2022 siku hiyo ulisema Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mlikaa mkasoma sura al-Fatiha na mkeo na watoto? Je, mlisimama mkaswali sunna? Ni mwaka huu ukiingia. Kwanza kuna watu wanashangaza kabisa. Mtu anakwambia mimi sijawahi kuona kabisa mwaka inageuka Jumapili. Tena nikiwa town. Hii kitu kwangu haramu kabisa. Wewe. Hii kitu bwana imegeukia vibaya. Na hivi unaonaje mwezi mwaka ugeuke uko ishai maswali swala ishi? Unaonaje ghafla tu Mungu ageuze kwa sababu yakdir anaweza. Angalia siku yetu Mungu namna anavyotupenda Waislamu. Siku yetu inageuka maghrib, baada ya maghrib. Hiyo maghrib, huo wakati wa maghrib 20, hiyo wakati wa maghrib 1443 ulikuwa wapi wewe? Hii siku ya mwisho maghrib, kwamba mwaka unageuka kutoka mwaka 1443 unaenda 44, ulikuwa wapi wewe? Jiulize. Na je, Mungu utaenda kumwambia nini kutokana na hii siku? Toa taka ya macho, toa matongo katika macho, toa takataka za masikio. Tuko tarehe 6 mwezi wa 6 1444 after Hijra, lakini hatuko katika 2023 after death. Hakuna hiyo kitu.
After death of who? Baada ya kufa nani? Hata ukiniletea pasta nitamuuliza swali hili. Hata iwe wapi tuzungumze kitu kama hiki. Tena ninakutuma kaongea kitu kama hiki. Mkisema ni after death of who? Baada ya kufa nani? Kama ni Jesus hajafa. Nitarudia kitu kama hiki. Na nitakariri siku zote hajafa kwa mnasaba wa aya. Allah anatuambia amemrufaisha, hawakumuua wala hawakumpiga kwa msalaba, ila Allah amemrufaisha. Cha kushangaza leo hii dume la mbegu Muislamu anaitakidi na anaamini kitu kama hiki. Hutaamini vipi kama wewe uko tayari Jumapili usherekee ni miongoni mwa hao? Hii ni kupingana na hii aya. Jifungamanisheni na swala, kwani swala ndio ambayo kwamba itawashughulisha mpaka mtaepukana na vitu kama hivi. Wala dhikrillah, kisha mzidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lam ma tasna'un, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua zaidi yale mnayoyafanya. Wa atiu Allah, na siku hiyo ambayo kwamba mtaona na mtihani kwenu. Wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini sana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa man yuti Allah wa rasula, na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake siku hiyo ambayo kwamba unaiona ina mtihani wewe, lakini ukageuza kinyume chako ukamtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, utakuwa umefaulu kufaulu ambapo kwamba hakujaonekana. Lakini shabiki sasa mwalimu naye bana, hizi vodka zangu nimenunua ziko kwa boksi, lakini mtihani mimi nakupea mtihani, nakupea mtihani. Basi ukiwa tayari niletee samaki, si mtihani nakupea. Ukiwa tayari ushajibu niletee samaki. Watadhkuru hilma Allahi alaikum, kisha mkumbukeni upole wa Allah kwenu nyie. Kila kitu free ni upole huo wa Allah anatupenda. Unaongea free anakupenda, unaona free anakupenda, akili inafanya kazi free, ni upole wake Allah anakupenda. Mbona unataka kutumia vibaya? Umepewa fikra ukumbuke leo Jumatano, ndio hii Jumatano ndio siku ambayo kwamba riwaya moja inasema mtume amezikwa hii, ama ndio ile alilala siku tatu. Akili yako ifanye kazi namna hii. Ni mwezi wa ngapi? Ni mwezi huu ni Rajab. Rajab Jumatano hii ndio 27, ndio ile siku mtume time hii ndio anajiliwa na Jibril. Jibril akaweka mnyama kando, akachukuliwa mtume kaja swala hii siku. Fikiria namna hii. Lakini leo ni date 14, leo ni siku ya wapenda nao. Nani kakwambia? Aya hii imeshuka wapi? Leo ni night day, siku ya kudanganyana. Leo ni Boxing Day. Yaani umpate mtu mzima anakuja umkunjie ubandike, ama Boxing Day tunafungua maboksi. Sasa huu si umweu. Leo ni siku ya kupeana zawadi gani? Una zawadi wewe, unaweza peana zawadi. Mtu kafa. Ndugu zangu katika imani, tukumbate Uislamu wetu. Walacho kusikitisha, jana usiku wamekesha wamama katika miwanja tofauti tofauti ndani ya Nakuru. Dhehebu lile halitaki baba akasimame na bibi yake. Wamekesha wamesimama kwenye baridi, na nafikiri mnajua baridi ya Nakuru, tena si nje, katika viwanja wamesimama kumngojea, kumkongowea Nabii Awor. Hao wenyewe ambao kwamba wenyewe mnawapiga makamama, watu wamesimama. Na saa hii Nakuru, kama uamini haya, hebu ukitoka hapa, hebu jipitishe, kaangalia hizo roundabout namna zilivyopangwa, watu wanamkongowea eti mtumi anaishi London. Si mzaha huu? Mtumi wa Mungu anaishi London, mtumi wa Mungu amepiga suti. Jamaa, na ndizo imani tulizo nazo. Kwa hiyo tunawapenda, tupo karibu nao, kwa sherehe kama kwamba tuko nao, sawa, tunawaita katika mambo yetu, wanatuita kwao, sisi ndio tunawachinjia, ndio tunawapikia mahali. Mimi kwanza, mimi fundi, mimi ndio nimejenga hasa nyumba yake, tuko karibu nao. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tattakhidhu aduwikum, wala msiwafanye marafiki zangu maadui zenu, maadui zangu kwamba ni marafiki zenu, kuwapiga mama namna hii. Wallahi tutapenda sana kuendelea na hili, lakini muda haunasi na muda umepita sana, ila tunapenda Sote tuitambue historia yetu na historia ya masiku ambayo kwamba yako katika kidunia, nasi tuyageuze tuyalete katika historia yetu. Nikimaliza kabisa lengo la maudhui ya leo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi namba 1139 ndani ya Riyadhus Salihin, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira radhi ya Allah imwangane. Aba Huraira anasema, tunataka tutoke na kitu, anasema ausani khalili, amenihusia mpenzi. Mpenzi wa Aba Huraira ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema amenihusia, haya maneno yachukue leo yafanyie kazi. Anasema amenihusia mpenzi wangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bisiyami thalathati ayami min kulli shahri, nifunge siku tatu katika kila mwezi, 12, 13, 14. Kama utaweza hapo utapita 13, 14, 15 katika kalenda ya Kiarabu. Ukijua sisi au katika kalenda ya Uislamu, ukijua sisi na Uislamu mbange mbange, ni kwamba hii kalenda hatuijui. Sasa kama tunatakana ufunge katika kalenda ya Uislamu tarehe 12, 13, 14, hiyo kalenda huijui, wakumbuka tu Ramadhani, alafu ya pili wakumbuka mfungo tatu peke yake, kwa sababu kuna nyama msikitini, unakumbuka hayo tu. Utafungaje? Mwenzetu Abu Huraira anasema amenihusia Mtume nifunge siku tatu katika kila mwezi, kila mwezi nifunge siku tatu. Wa rakaati duha, kisha Mtume akahimiza sana ni swali salati duha, jua likichomoza liende ilivyo katika huku kwetu tunasema lifike kama saa 5, niingie msikitini ni swali sunna, ni swali swala ya duha. Wa an utra qabla an arkuda, alafu kila siku ni swali witri kabla sijalala, kabla nilale ni swali witri, kuonyesha kwamba usiku pia tunazo ibada. Swali rakaa zako sita, kisha lete witri, lala ukiwa na amani. Je, hayo utayafanya kama utatoka ukasherehekea mwaka mpya? Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika sehemu nyingi sana, na hiyo salatu duha wanahadithia masahaba. Zaid bin Arqam anasema siku moja walipita yeye pamoja na Mtume pamoja na masahaba, wakawaona watu wanaswali. Angalia Mtume aliipatia jina hii swala, akaona watu wanaswali. Zaid bin Arqam akasema, ama hakika nimejua wakati huu ni wakati muhimu sana wa kuswali, masaa ya saa 5. Zaid bin Arqam anasema kumwambia Mtume na kuambia waliokuwa pale, hakika nimejua wakati huu ni wakati special na mzuri sana wa watu kuswali. Bwana Mtume akasema, inna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume akasema, swala yenye mnaiona watu wanaswali, salatul awwabin, ile ndio swala ya watu wema. Nafikiri tumeelewa. Poteza muda wako, ingia msikitini saa 5, swali, kaa, omba dua, nenda zako. Tuna matatizo mengi sana yanatuzingira, tusijibebeshe ambayo kwamba hayatuhusu. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye maradhi, aifanye dunia kwetu iwe sehemu sahihi au sehemu nyepesi au sehemu ambayo kwamba ni njia itakayotupeleka peponi.